Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wapenzi wafuatiliaji wa Nusra TV na watazamaji wa Nusra TV. Tunakukaribisheni tena kupitia TV yenu leo siku ya Alhamisi tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Tupo hapa ndani ya sali inayopatikana katika Masjid Ansar Jabi. Malengo makubwa kama mnavyoona, maimamu wakiwa wanawasili pamoja na viongozi mbalimbali wakiwa wanafika. Malengo makubwa ni kikao ambacho kimeitishwa na Mheshimiwa Mufti wa Jamii ya Kiislamu nchini Burundi, kikao ambacho kimewajumlisha maimamu na viongozi wa KOMIBU kuanzia kunako zone kupanda mpaka kunako komine, na wale ambao wanaishi katika komine hizo wakiwa wanapatikana katika ngazi tofauti za jamii ya Kiislamu nchini Burundi. Kwa hivyo kama utakavyoona maimamu wamewasili, mashallah, baadhi yao wakisabahiana na kupeana mikono na kuulizana habari mbalimbali, na nina imani ya kwamba kitakuwa ni kikao ambacho chenye matunda makubwa na faida iliyokuwa kubwa sana. Kwa hivyo nitakwambia tu endelee kufuatilia An Nusra TV kwa malengo ya kuweza kujua nini ambacho mufti ameweza kuwaalika maimamu, kipi anataka kuwafikishia, kipi anataka kuwaeleza, kipi anataka kuwaomba. Ifahamike ya kwamba pia ni kikao ambacho kitakuwa ni kikao cha pili katika muda muhula ambao Mheshimiwa Mufti anao katika kuiongoza jamii ya Kiislamu nchini Burundi. Kuna yale ambayo yalizungumzwa kabla kwa malengo ya kuweza kutathmini, pengine leo ikawa ni siku ya kuwauliza ripoti wapi maimamu wamefikia katika hali ya kimaendeleo, ni wapi ambapo maimamu wanatarajia kuendelea katika siku za mbele au miezi ya mbele kwa malengo ya kuweza kujiendeleza wao kama wao na kuiendeleza misikiti yao kadhalika na kuweza kuendeleza jamii ya Kiislamu nchini Burundi. Kama mnavyojua kuna mengi ambayo jamii inahitaji, na maimamu hawa ni nafasi kubwa sana ya wao kufikisha ujumbe ambao wanauchukua na kuupokea kutoka kwa Mheshimiwa Mufti, wakiweza kuupelekea waumini misikitini kuna zone mbalimbali na komine mbalimbali. Kwa hivyo yote haya yapo miongoni mwa yale ambayo pengine wakaulizwa au wakahojiwa kutaka kujua kwamba ripoti zikoje, misikiti inaendeleaje, kadhalika na hali ya hewa katika mitaa huko kati ya waumini Waislamu na wakina baba wakina mama, hali inakwendaje? Ikumbuke ya kwamba maimamu ndio wanayo nafasi ya mbele kabisa katika kuweza kuongoza jamii, wakiwa wao ndio wako misikitini wanaongoza ibada, wanaswalisha, wanatoa hutuba mbalimbali, wanatoa madarasa mbalimbali na mafunzo mbalimbali misikitini. Kwa hivyo hawa ndio wanayo nafasi kubwa ya kuweza kujua jamii inaendeleaje, umma unaendeleaje, na kipi kikosolewe au kipi kiboreshwe, kizidishwe, kiongezwe. Kwa hivyo yote haya na imani mpenzi mtazamaji wa Nusra TV utayapata na kuyafahamu vizuri. Ni kiasi chako wewe kufuata tu kikao hichi kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake, ili ujue ni kipi ambacho kitajiri, na sisi tutakuwa pamoja nawe kukujuza kwa matukio mbalimbali ambayo yatakuwepo katika kikao hichi, pengine kwa maswali ambayo maimamu wanaweza wakamuuliza Mheshimiwa Mufti kutokana na haya ama yale, maswala mbalimbali tu yanayohusu jamii, maendeleo ya jamii, wapi jamii ambapo imekwama, kipi kifanyike ili jamii isonge mbele. Yote haya na imani ya kwamba utakuwa ni mwenye kuyapata. Kwa hivyo nitakuomba tu usiwe mbali na TV yako na usisahau pia kuendelea kufuatilia An Nusra TV kwa mengi zaidi. Yote haya bila shaka utayapata kupitia TV yako pendwa An Nusra TV. Usisahau kulike, kushare na kucomment pia, bila kusahau kuweka subscribe yako. Ni mimi ripota wako Musa Pedaya, nyuma ya kamera akiwa J Pro.